Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, karibuni katika kipindi chetu kipya, sharh ya hikam za al-Imam Ibn Ataillahi As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana biulumihi fi ad-daraini, amin. Ndugu wapendwa watazamaji, Al-Imam Ibn Ataillah As-Sakandari, moja katika maulama wakubwa wa umma ambaye kwamba ameishi katika karni ya saba na ameelezwa na wengi katika maulama akiwemo al-Imam Zarruq, lakini vile vile Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Ad-Durarul Kamina vile vile amemweleza, na al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lami Nubala na wengine wengi katika maulama wameeleza habari zake namna gani alikuwa ni mwanachuoni aliyebobea katika elimu mbalimbali, sawa upande wa tafsiri ama hadithi ama fiqhi ama nahu ama usuli na elimu nyingine mbalimbali. Al-Imam Ibn Ataillah As-Sakandari ni wa kutoka mji wa Alexandria katika nchi ya Masri. Ni mwanafunzi wa al-Imam Abul Abbas Al-Mursi, na al-Imam Abul Abbas Al-Mursi ni mwanafunzi wa al-Imam Abul Hasan Ash-Shadhili, na al-Imam Abul Hasan Ash-Shadhili ni mwanafunzi wa al-Imam Ibn Mashish ama Ibn Bashish. Zote mbili zinatamkwa kwa mim ama kwa be. Waarabu walikuwa na ada, neno ambalo kwamba linaanza kwa mim wanalianza vile vile kwa ba. Yule mmoja alipoulizwa masmuk, unaitwa nani? Akasema Bakr. Akaambiwa mbona umebadilisha matamshi ya watu wako, yani ba wanaigeuza mim. Akasema nimehofia nisije nikawa ni makr, nikawa ni vitimbi. Kwa hivyo al-Imam Ibn Mashish ama Ibn Bashish alikuwa ndio shekhe wa shekhe la shekhe wa Ibn Ataillah As-Sakandari radhiyallahu anhu, na silsila ama chain imeendelea hivyo mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, rajulun yatalaqa an abihi wa hakadha fayalaka min aba kiramin wa ajdadi. Kukapatikana silsila naurania, kukapatikana cheni ya nuru katika mapokezi mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na ndo maana maneno yake na ilmu yake ikawa imejaa nuru. Al-Imam Ibn Ataillah As-Sakandari radiyallahu anhu wa ardah. Al-Imam Ibn Ataillah ametunga vitabu vingi, lakini katika vitabu ambavyo kwamba vimepatikana kujulikana zaidi ni Tajul Arus Alhawi li Tahdhib an-Nufus, na vile vile At-Tanwir fi Isqat at-Tadbir, na ambacho kwamba kinaongoza kwa kujulikana ni hichi ambacho kwamba tutakisoma katika kipindi chetu hichi, nacho ni kitabu cha Al-Hikam ama Hikam Ibn Ataillah As-Sakandari rahimahullah. Hikam ndo kitabu kilichopata shuhra, kilichopata kujulikana zaidi katika vitabu vya Imam Ibn Ataillah. Ni mkusanyiko wa maneno ya hikma kwa idadi 264, na kila hikma katika hizi hikam inastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu kutokamana na uzito wake, na zote zinafupisha ama zinaeleza kanz katika kunuzu za arsh, nayo ni la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Al-Imam Ibn Ataillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemkirimu na kupenda kukaa kimya, na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Majah katika sunani yake, asema idha raaitumur rajula qad u'tiya zuhdan fi dunya wa qillata mantiqin, asema mukiona mtu Ama mkimwona mtu kad utiya zuhdan fi dunya, amepewa zuhdi katika dunia, yani ameipa mgongo dunia, lakini vile vile wa qillata mantiqin, na amepewa uchache wa usemi, yani hasemi sana, apenda kukaa kimya kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faqtaribu minhu, mkaribieni mtu kama huyo, fa innahu yulaqanu alhikma, asema hakika huyo hupewa hikma, yani yule ambaye kwamba anaruzukiwa as-samt, anaruzukiwa kukaa kimya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa katika moyo wake maneno ya hikma. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, yule anayepewa hikma huwa amepewa khairi nyingi, kama anavyotueleza Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Na kutokamana na umuhimu wa kukaa kimya, ndio moja katika maulama wakubwa wa hadithi anayejulikana kama Al-Imam Ibnu Abi Dunya akatunga kitabu kizima, akakusanya hadithi ambazo kwamba zinahimiza kukaa kimya na athar ambazo kwamba zinahimiza mtu kuhifadhi ulimi wake, akakiita kitabu Samt, kitabu As-Samt, kitabu cha kukaa kimya, yani fadhila ya kukaa kimya, mtu kuweza kuhifadhi ama kuudhibiti ulimi wake, kwa sababu hakuna kiungo ambacho kwamba ni kidogo saizi yake, lakini ni hatari athari yake, kiungo ambacho kwamba ndo kitaingiza watu wengi katika moto kama ulimi, ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Na ndo maana maulama wakatuambia kiungo kama hichi kidogo kina madhambi sampuli 102, yani madhambi na maafa ambayo kwamba yanapatikana kwa kupitia kiungo cha ulimi ni 102. Angalia idadi namna ilivyokuwa kubwa. Kwa hivyo mtu akiweza kukihifadhi kiungo kama hichi akawa ni mwingi wa kukaa kimya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa chemchemu za hikma kutoka ndani mwake. Na hivi ndivyo alivyokuwa Al-Imam Ibn Athaillah Sakandari, akipenda kukaa kimya, na ndio maana kukatoka maneno haya ya hikma kutoka ndani mwake, akatambulika kama wali katika mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Sheikh Ibn Taymiyyah alikuwa akimwona akimuita ya wali Allah, ewe wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi hikma zinazungumzia ngome katika ngome za dini, nayo ni ngome ya al-ihsan, ambayo kwamba si wengi wenye kuijadili ama wenye kuizungumzia, na kama ilivyokuja katika hadithi inayojulikana kama hadithu ummi sunna, hadithi ya mama wa sunna, ama hadithi inayojulikana kama ummu sunna, hadithi ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kueleza ujio wa Sayyiduna Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumuuliza maswali manne. Katika hadithi kama ile, Sayyiduna Jibril alimuuliza Mtume mal Islam, jawabu likawa linazungumzia masaili ya fiqhi. Kisha akamuuliza mal iman, jawabu likawa linazungumzia na kuhudumikiwa katika masaili ya aqida. Lakini vile vile akamuuliza mal ihsan, ni nini ihsan? Kutokamana na jawabu ambalo kwamba amelitoa Mtume sallallahu alayhi wasallama, an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ni umwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, na ikiwa humuoni basi tambua kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Hii ngome ya tatu katika ngome za dini ndio inayojulikana kama ihsan, ndio iliyofanyiwa kazi na hadithi kama hii, kama wanavyotueleza maulama. Mtume sallallahu alayhi wasallama ilitokea tokeo lake na Mtume kutoa maneno haya ama kuulizwa maswali haya na kutoa majawabu kama haya katika siku 100 za mwisho katika umri wake, kana kwamba anatufanyia talkhis, anatufanyia ufupisho wa risala alokuja nayo kwa muda wa miaka 23 ya kutufikishia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndo ilmu ambayo kwamba imeshughulikiwa na maulama mbalimbali, kukapatikana mabwana wakubwa katika salaf ambao kwamba wamehudumikia ilmu kama hii na ikaonekana katika maneno yao na vitendo vyao. Ndo kaona katika Risala al-Qushayriya wanatajwa watu 83 katika vigogo vya salaf ambao kwamba walikuwa wamebobea katika ilmu ya ihsani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aibariki silsila kama hii na atupe taufiki tuweze kufikisha kiwango ambacho kwamba atatuwezesha. Hikam ni nyingi, zipo 264, lakini tutajitahidi katika kila halaka, katika kila kipindi kueleza hikma katika hikam za Al-Imam Ibn Athaillah Sakandari ili tuone mafunzo makubwa ambayo kwamba tunayapata ndani yake. Baadhi ya maulama wa Sham walikuwa wakisema lau ingejuzu katika swala mtu kusoma kisichokuwa Qur'ani baada ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi ni maneno ya al-Imam Ibn Athaillah Sakandari yaliyoko katika hikam zake. Basi wasema lau kungeruhusiwa kusomwa maneno kama haya kutokamana na uzito wake. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah katika kipindi kitakachofuatia tutaanza na hikma ya kwanza katika hikam za al-Imam Ibn Athaillah Sakandari. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.